Watu wengi wanakuwa wanatamani kujua zaidi kwenye eneo la mifupa, lakini changamoto inakuja pale ambapo wanashindwa kuelewa ni namna gani wanaanza kufanya biashara kwenye eneo la mifupa au labda ni namna gani wanaanza kuwahandle wateja kwenye eneo la mifupa. Kwa hiyo tutaangalia siri ya soko la mifupa kwa package ya Joint Pack na kabisa tutaenda kugusa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tutaigusa, tutagusa kwa nini maelfu ya watu wanatafuta suluhisho la viungo kila siku, na hii ndio itakuwa ni turning point ya wewe kuweza kuanza kufanya mauzo. Ukishajua tu sababu kwa nini maelfu ya watu wanatafuta suluhisho la viungo kila siku, hiyo itakusaidia sana. Lakini pia hii training yetu ya leo itaenda kugusa ni jinsi gani tunaweza kuwahudumia kwa ufanisi kupitia bidhaa zetu za Joint Pack. So haya ndio maeneo ambayo tutaenda kugusa hapo. So wakati tunaendelea, mimi nitajitambulisha vizuri kabisa. Majina yangu ninaitwa Joel, nilikwenda hapa yeah. So kwa majina yangu mazuri mimi naitwa Joel Boniface Kimei. Mimi ni kiongozi lakini pia ni graduate, nimemaliza masomo yangu katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Kwa upande wa professional mimi ni banking and finance alumni, kwa maana ni graduate hapo na nimedili ya banking and finance, lakini leo nitaenda kuongea zaidi kuhusiana na joints. So kwenye marketing plan ya Forever mimi ni supervisor, lakini nataka tu niseme kwamba yale machache ambayo tutaenda kuongea leo, kama kuna mtu anaweza kuwa na peni na karatasi, hakikisha unaandika vizuri, lakini kama upo kwenye sehemu ambayo unahisi kabisa utakuwa na contradiction ya makelele au labda kuna kitu ambacho kinaweza kukudisturb, make sure unavaa earphone au unavaa earpods zako ili tuweze kuconcentrate vizuri kabisa. So sehemu yetu ya kwanza ambayo tutaenda kuangalia leo, tutaenda kueleza ni namna gani tunaenda kulielewa soko la viungo, na hapa sasa tutaenda kuona fursa ya soko la afya ya viungo. Na kabla tujaanza, mimi ni mtu ambaye napenda sana takwimu, na tukiangalia kwenye takwimu, wakati naandaa hizi slides, nikataka kuangalia sehemu ya kwanza kabisa ni takwimu. So takwimu kupitia shirika ambalo liliwahi kufanya tathmini, shirika la Global Burden of Disease Studies, walituonyesha kwamba watu zaidi ya milioni 600 plus hao watu jamani, wanasumbuka na changamoto ya uchakavu wa mifupa, yani wana osteoarthritis. Hiyo ni tafiti zilifanyika mwaka 2021, na kwenye hizo namba ikaenda mbali zaidi ikatuonyesha zaidi ya asilimia 7.6 ya watu duniani kwa huo mwaka mpaka kufika mwaka 2021 hawa watu wanaathirika na tatizo hili la joint. Lakini mimi nikashangaa baada ya kuona akasema kwamba ulemavu au chanzo namba moja ambacho kinapelekea ulemavu wa watu wengi ni maumivu ya mgongo. So guys, hili ni eneo ambalo wewe ukilionea au ukijifunza kwenye ile eneo, fahamu ya kwamba hautokuwa unawasaidia watu, lakini hata wewe mwenyewe pia unajiweka kwenye position ambayo itakusaidia sana. Lakini nilipenda kusema kwamba tangu mwaka 1990 zaidi ya asilimia 132 watu wameanza kuongezeka kwa changamoto ya osteoarthritis, na hii inatupeleka mbali na kutuonyesha kwamba kwa barani Afrika watu wenye zaidi ya miaka 60 wanatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050. Hii inamaanisha nini? Kwa wewe ambaye uko hapa ndani na tayari una elimu tayari ya joints au una elimu ya bidhaa za joint ambazo nitaenda kuzielezea hapo mbele, fahamu ya kwamba utaenda kuwa na soko la uhakika, na hapo hatujafika hata 2030. I mean, hatujafika hata elfu mbili yes na thelathini, ndo kwanza tuko 2026. Can you imagine 2050 mambo yatakuwaje? Lakini pia wakati huu ambao wewe umekaa hapa, mimi nataka uanze kupeleka akili yako na kuona ni namna gani ambapo unaweza kujifunza zaidi kuhusiana na mfumo sasa mzima wa joint, na tutaenda kuangalia misingi ya anatomia ya viungo. Yaani nikisema misingi ya anatomia ya viungo namaanisha kwamba tutaenda kuona kitu ambacho kinaenda kuelezea viungo kuanzia mwanzo mwisho, yaani kuanzia ndani, nini kinafanyika kwenye kiungo chako, changamoto zikitokea waga inakuwaje. Vyote hivi tutaenda kuviangalia kwa umakini kabisa, na hapa mimi nitaenda kuambia kwamba kuelewa mfumo wa viungo ndio ambao utakusaidia kuweza kufanya mauzo, kwa sababu mteja anapokutafuta ana expect kabisa wewe ni mtu ambaye una experience ya kutosha. So anapokutafuta anajua kile kitu ambacho anachoenda kukuelezea au kudeliver kwako unaweza kukihandle na ukaweza kukieleza vizuri kabisa. So kwenye mfupa au kwenye eneo la mifupa, eneo la kwanza ambalo ni muhimu sana uweze kulielewa kwa undani ni kuelewa mfumo wa joint. Binadamu ana viungo takribani 200 na point, na hivyo viungo vyote ambavyo viko kwenye mfupa wako, kuna mifupa ambayo inapelekea support au inaenda kutengeneza support Ya hiyo movement ya joint zako au ya hiyo movement ya joint ambayo zitakusaidia wewe kufanya locomotive, kumove. Na tutaanza na eneo la kwanza ambalo inaitwa cartilage. Cartilage ni safu ya cartilage ni mfupa laini ambao kazi yake kubwa unakaa na kupunguza friction, yani inapunguza ule msuguano au inapunguza kati ya mfupa mmoja na mfupa mwingine visigusane. So ile collision ambayo inatokea pale ni matokeo ambayo yanaweza kuonyesha kwamba cartilage imechakaa. So ukiangalia kwenye screen yako nimekuwekea ili huu ni mfano wa goti, na hapo unachoona hii layer nyeupe ndio cartilage. Alafu unapoona hii layer imechakaa chakaa, kwa maana kama imesagika sagika, huyu ni mtu tayari ameshaanza kupata osteoarthritis. Na nikizungumza osteoarthritis guys, hii ni terminology tu, au kwa lugha nyingine ya kawaida tunasema ni uchakavu wa mifupa. So eneo la pili ambalo tutaenda kuliangalia ni synovial fluid. So hapa katikati ya cartilage na cartilage kunakuwa na vimajimaji kama uteute. Kama unaona kwenye hii kasa yangu hapa nimeweka kuna kama vimajimaji uteute. So ule kazi ya uteute ni kusaidia kufanya lubrication au kukusaidia wewe kuweza kumove vizuri, kukunja zile joint zako. Na huu ni mfano tu wa goti, lakini uteute unakaa kwenye nyonga, kwenye mabega, kwenye pingili za mgongo, pingili za shingo, zote tutaenda kuziona huko mbele. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nataka tukielewe kinaitwa tendons. Na hizi tendons ni misuli ambayo inaunganisha kati ya msuli na mfupa. Kumbuka namna ambavyo binadamu tumetengenezwa au tumeumbwa tuko upright. Na kama tuko upright, hatuwezi kutembea kama hatuna kitu ambacho kinaweza kutufanyia muunganiko au kutusaidia kusupport the structure ya mifupa. Kwa hiyo inapokuja tendons, tendons ni hapa. Ukija hapa umeona huu ni msuli ambao unashika, hii ni patella, kifuniko cha goti, alafu huu ni muscles. Kwa hiyo unaona hii ndo tendons, au kwa lugha nyepesi kwa wale ambao washakulaga nyama ya ng'ombe, kuna nyama fulani ukitafuna unaona kama haishi, kama ina kamba kamba. Ehe, sasa ile tunaita tendons. Tendons ndio inaenda kushika kati ya hii patella, hiki kigoti kimfupa ambacho pengine kisingeshikwa na tendons, ingeweza kudondoka au kupotea. So kuna watu wanapata maumivu ya hii changamoto, tutaenda kuona deep zaidi. Lakini pia eneo lingine ambalo tutaenda kuona ni ligament. Tunaposema ligament, ligament ni kama pacha wa tendons. Ligament ni hii, unaona hii, kazi yake inashika hii tibia, alafu inashika na hii fibia, amini ya chini, mfupa wa chini ambao unaanzia kwenye goti kushuka chini, na huu muscle unaiona au hiyo hii kamba, hii string unaiona hapa ndio inaitwa ligament. So kwa maana hiyo huwa inakaa ndani na nje. So kwa maana hiyo mtu akiwa na changamoto, wengi wana hii changamoto ya ligament. Kwa hiyo tutaenda kuona vizuri zaidi. Na eneo la mwisho ambalo tutaenda kuliangalia kwa undani ni eneo la bones structure, eneo la mifupa. Pale mwanzo nimetangulia kusema binadamu ana zaidi ya mifupa 200 na point 207 if not mistaken. Watu wanaweza kunicorrect kama nitakuwa siko sawa, but yote hiyo ni inaenda kusaidia au tunaenda kuangalia kwa undani ni namna gani ambapo tunaenda kufanyia kazi. So kabla tujaweza kuendelea, mimi nataka tu nikuonyeshe maeneo ambayo watu wengi wamekuwa na changamoto hasa kwenye mifupa. Na eneo la kwanza ambalo tutaenda kuliangalia tunazungumza ni eneo la goti. Na hapa kwenye eneo la goti guys, ndio watu wengi wanapata maumivu. Nataka tu tuelewe mfumo zaidi na uone namna gani hata ukianza kumrecommend mteja inakuwa ni rahisi wewe kuweza kufanya mauzo, lakini pia na mteja kupata matokeo mazuri. Kinachofanyika hapa ni wewe kuweza kufanya mauzo, kuongeza CC zetu, lakini pia hata mteja pia apate matokeo mazuri. So nataka tuelewe mfumo wa goti. Kuna kitu kinaitwa osteoarthritis, nimezungumza hapo mwanzo. Osteoarthritis ni uchakavu wa cartilage ambao huu huambatana na mabadiliko kidogo kidogo ya mfupa ambao uko chini ya goti au labda mfupa ambao unasaidia kusupport locomotive kutembea. Mara nyingi huu uchakavu unasababishwa na vitu viwili. Moja, uteute ukipungua unaenda kupelekea uchakavu kutokea, nilionyesha ile goti ambalo limechakaa. Lakini mbili, inaenda kukuonyesha au inasababishwa kwamba uvimbe. Kumbuka kadri uchakavu unapotokea, unapozidi kutembea, unapelekea kitu kinachoitwa joto, heat kuzalishwa kwenye magoti. Na kwa kuwa ule uteute umeisha na ile friction inaendelea, ile heat ikiendelea kuwa kubwa zaidi, inaenda kupelekea pia kupata vimbe, tunaita cyst. Hizi vimbe zinapotokea kwenye joints, ndio huyu mtu akiinama anapata maumivu, akikaa anapata maumivu, akipanda ngazi anapata maumivu. Nitaenda kuona hapa chini athari za kiutendaji ambazo zinatokea, lakini pia nitaenda kuangalia nini hasa sababu ya kupelekea maumivu ya magoti. Moja ni umri. Guys, tunajua kabisa ukishafika kwenye umri wa miaka tunaita floor ya 6, umri wa miaka 60 na kuendelea, automatically namna uwezo wako kuzalisha madini ya calcium, magnesium, iron unapungua. Lakini pia uzito unaozidi BMI yako tayari automatically iko ni kitu ambacho kinapelekea maumivu makali kwenye magoti. Lakini pia majeraha, kama mtu alishawahi kupata ajali au anatumia matumizi ya viungo vyake kupita kiasi, mfano wanaobeba vyuma, wanaotembea umbali mrefu kama machinga, na watu ambao wanasimama kama maaskari, au mtu ambaye anashona kwa muda mrefu, ule mtu anakaa kwa muda mrefu, hivi vyote hivi, au anayeuza duka wakala, au ni watu ambao wanakaa kwa muda mrefu, vyote hivi wako kwenye hatari kubwa ya kupelekea uchakavu wa hii mifupa. Na dalili zipi ambazo mtu akianza kuziona anaanza kugundua kabisa goti lake aliko vizuri? Moja ni maumivu yanayozidi hasa wakati akiwa anatembea, lakini pia Wakati akiamka asubuhi kuna watu wanakakamaa kwenye magoti. So kama ulishawahi kumsikiliza mteja akwambia, bwana, mimi nikiamka asubuhi goti langu linakuwa ni ngumu sana kulikunjua kulikunja, automatically kabisa unajua huyu ana hizi dalili za osteoarthritis, uchakavu wa hiyo mifupa. Lakini wakati mwingine kuna ile hali ya kusikia kitu kama ukuni unavunjika, yaani unatembea unasikia kitu kama kaka. Yote hivyo ni ishara ya kuonyesha kwamba unapitia maumivu makali kwenye magoti au goti lako limeisha uteute. Na tukiangalia madhara gani ambayo mtu anaweza akayapata, moja, ni anaweza kushindwa kutembea kabisa, hasa umbali mrefu au umbali mfupi. Mbili, huyu mtu anaweza akashindwa kupanda ngazi. Tatu, anaweza akashindwa kupanda anaweza akashindwa kupanda au kusimama kwa muda mrefu. Na hivi vitu unavyoongea na mteja lazima uvitaje ili uweze kuconnect hisia naye. Pale mbele huko mbeleni nitakuja kukuonyesha ni namna gani unaweza kuishinda hisia ya mteja ili uweze kufanya mauzo kwenye hizi bidhaa za joint. Lakini pia eneo lingine ambalo tutaenda kuliangalia kwa undani au changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi kwa sasa ni changamoto ya maumivu ya mgongo, tunaita lumbar spine. Na hapa kwenye mgongo nataka unisikilize kwa umakini. Jinsi mgongo ulivyoumbwa, mgongo ndio unatumika kama kubalance uzito, kubalance namna ya mwendo unavyotembea au kutembea au kusimama, vyote hivyo vinasapotiwa na ubongo na mgongo, na ndio maana tunaita lumbar spine. Na lumbar spine kuna maeneo mawili ambayo hayo yakiwa yamepata effect, huyu mtu ni lazima apate maumivu makali. Na eneo la kwanza tunazungumzia pingili inaitwa L4 na L5, na hapa kwa kirefu chake manake ni lumbar spine 4 na lumbar spine 5. Kwenye hii lumbar spine 4 ukiinama kwenye mgongo au ukilala chini, ukihesabu pingili kutokea chini hapo kwenye kalio lako ukapanda juu, ehe, utaona kuna pingili ukihesabu 1, 2, 3, hiyo ni L5. Sawa. Ukienda ya pili kutokea chini, hiyo ni L, I mean ya pili kutokea chini ni L5, alafu ya tatu kutokea chini ni L4. Mara nyingi hizi zikikandamizwa zinasababisha maumivu. Alafu pia eneo lingine ambalo kwenye mgongo inaletaga shida ni L5 hadi S1. S1 maana yake ni sacra, sacra 1 kwa lugha ya kibiolojia. Na hii sacra 1 ni hapo chini ambapo tunaanza jozi ya kwenye kalio. Na kwenye sacra ziko sacra mpaka tatu. Kuna sacra 1, sacra 2 na sacra 3. Hizi sacra 3 ndio ipo hapo kabisa, tunaita ni mkia. Mara nyingi unakaa katikati. Pole, nitatumia lugha ngumu kidogo. Unakaa katikati ya makalio mawili pale, kuna kama kimkia, ile inaitwa S3. Na hapo nitakuja kueleza kuna ugonjwa unaitwa sciatica. Mara nyingi hapo ndio maeneo ambayo huo ugonjwa unaanzia au hiyo changamoto inaanzia. Na dalili za kawaida kabisa mtu mwenye maumivu ya mgongo ambaye anaanza kuzipata ni maumivu ya mgongo wa chini. Kuna mtu anakwambia kuinama siwezi kaka. Kuna mwingine anaanza kutafuta anakwambia anapata maumivu makali na kunyanyua vitu vizito, au labda anapata ganzi, tunazungumzia numbness. Wakati mwingine anapata kitu kinaitwa tingling, kuchoma choma, kusikia kama wadudu wanapita kwenye miguu yake, hiyo inaitwa tingling. Lakini pia dalili nyingine ni udhaifu wa miguu, weakness na muscles. Yaani kuna namna ukiamka asubuhi ukikaa unapata maumivu. Ukiangalia huu mchoro nimekuonyesha hapa, umeona hii ni S1 ambayo inaanzia au imeconnect imeshikana na L5. Na hii S1 ikishuka chini huko ndo kuna S3. Huu ni mfano wa x-ray ambao ni mteja wangu alinitumia. So unaona huku juu ni L1, L2, L3, L4, alafu kuna L5. Umeona hii gap ambayo imetokea hapa kwenye screen, naonyesha na hii pointer. Hii gap, huyu mtu tayari ana changamoto ya pingili na upingili distance imekuwa kubwa. Kwa kuna mawili, either uteute umeisha ambao unapelekea hizi joint zinasagika au zinasagana, au huyu mtu anapata mateso kwa kupata vimbe au kupata gap. Nakuja kueleza pale mbele nini ambacho kinapelekea sababu ya sciatica. Lakini eneo lingine ambalo tutaenda kuligusia ni maumivu ya sciatica. Guys, hapa ndipo hela ambapo imejificha. Kwenye dunia ya sasa, sciatica ndiyo nerve kubwa kwenye mwili wa binadamu. Na watu wengi, asilimia 90 ya watu ambao watakutafuta kwenye maumivu ya joint, most of people wanakuwa na struggle na changamoto ya sciatica. Sciatica maana yake ni mshipa ambao unaanzia kwenye L4 unaenda hadi kwenye sacral 3 nilizungumza pale mwanzo, na huo mara nyingi unapita katikati ya kiuno, unashuka na mguu mmoja, unafika mpaka kwenye unyayo kule chini. Na huyu mtu akiwa anapata haya maumivu, maumivu yake yanakuwa ni kitu kama short au kama ganzi ambayo inaanzia inapita kwenye L4 nyuma ya kiuno hapa kwa juu, inashuka na usawa kalio, inashuka na usawa paja, inapita kwenye kigimbi huku nyuma, inaenda moja kwa moja kwenye mguu. Na mara nyingi hii sciatica huwa inasababishwa na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni disc bulge. Disc bulge maana yake ni pingili ambayo inapatikana kwenye uti wa mgongo zinakuwa zinapishana au zinapelekea kupishana. Yes, zinapishana hizo pingili zako kwa sababu ya kubeba vitu vizito, kukaa muda mrefu, pengine mtu ambaye anakuwa afanye mazoezi au ambaye anafanya mazoezi bahati mbaya mfupa wake ukashtuka, ikapelekea hii bulge ikatokea. Ukiangalia kwenye huu mchoro utaona hapa kuna kitu kama kaalama kekundu kapo hapa, umeona eh? Hii Ambayo hii imesababishwa na disc bulge, na mara nyingi disc bulge ikipelekea changamoto kubwa zaidi huwa inakuja kufanyika disc herniation. Disc herniation katikati ya hizi pingili mbili ambazo zina maji maji inaonekana hapa, haya maji yanakuwa yanatoboa huu mfupa au pingili ya mgongo. Kwa ikitoboa pingili ya mgongo inaenda kubana hii nerve sciatica. Nerve sciatica ndio hii ya njano guys, ambao unaona inaanzia hapo inashuka na kalio, inashuka kwenye paja, inakuja nyuma ya kigimbi, inafika mpaka huko chini. So hii pingili, haya maji ya kibana tunaita kile kiini ambacho kinapatikana kwenye diski kinatoboa gamba la nje na kugusa mzizi wa nerve, na automatically huyu mtu anakuwa anapata maumivu, na hii kitu inaweza kapelekea changamoto kubwa sana, na pengine ikaweza kumpelekea huyu mtu akapata shida ya maumivu na mateso makali. Lakini pia eneo ambalo tutaenda kulizungumzia, eneo lingine ni kwamba kukuonyesha namna gani tunaweza kupambana na kuondoa hii changamoto. Lakini kwa nini sasa watu wengi wanatafuta, kwa nini hao watu wengi wamekuwa wanatafuta au wanateseka maumivu ya joint? Na lazima ujue why watu wengi wanateseka na maumivu ya joint. Moja ni lishe duni. Sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo kula virutubisho vya kutosha ni changamoto. Vyakula vingi ambavyo tunakula ni processed food, lakini hata kama tukula chakula natural, sasa hivi kina dawa na masumu mengi. Kwa automatically hata uzalishaji wa madini ya calcium, magnesium, haya yote yanakosekana kwenye vyakula vyetu. Lakini pili ni maisha ya kukaa tu. Watu wengi sasa hivi hatuna desturi ya kufanya mazoezi, na ndio maana sisi ambao tuko hapa kwenye hii meeting, mbali na wewe kuwauzia watu bidhaa, hakikisha unaweza kufanya mazoezi. Jitengenezee ka utaratibu kako, angalau basi kwa wiki, umeshindwa kabisa, fanya mara tatu kwa wiki. Hii itakusaidia sana kuweza kusaidia mwendo wako na kuzidisha kufanya misuli yako inaweza kuwa active na hata mifupa yako inaweza kuwa active. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea watu kuteseka na maumivu ya joint ni uzito, uzito uliopitiliza, nimetoka kuongelea pale mwanzo. Lakini pia nyingine ni ukosefu wa mfumo wa msaada. Namaanisha nini? Watu wengi wamekuwa wanapata changamoto alafu wana ignore, wanadharau, wanasema ah, haya ni maumivu ya kawaida, pengine ni uchovu tu wa mwili, pengine labda ni mwili una adapt kutokana labda na kazi ngumu ambayo nimeifanya leo, kwa ikanipelekea changamoto kuchoka, si ndio? Kuchoka. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuweza kufahamu, watu hawatakiwi kupuuza maumivu. Kila unachokipitia hakikisha unaweza kufanyia kazi au kufanya tafiti au tathmini au vipimo mapema ili kuweza kuchukua hatua. Ndio maana kuna point inayofuata inasema kuchukua hatua za haraka. Watu wengi wanachelewa kuchukua hatua za haraka. Mtu anaumwa anaona ni bora ameze diclofenac, ameze labda Diclopa, ameze labda Panado, ameze labda Ligaba au labda ameze labda bidhaa amini dawa zingine ambazo zinasaidia kupunguza maumivu, tena pharmacy, which kule ni sehemu ambayo wewe itakusaidia, itakupelekea kuchelewa kupata matokeo mazuri. Na wakati huo sasa sisi ndo tunakuja kwenye eneo letu la kujidai, tunakuja kwenye eneo ambalo tunatakiwa tutoe elimu zaidi juu ya msaada wa virutubisho kwa viungo. Na hapa nitaenda kugusa nguzo sita za hizi virutubisho vyetu vinavyoenda kufanya kazi kwa mtu mwenye changamoto ya joint. Na eneo la kwanza au faida namba moja ambayo sisi tunajivunia kwenye virutubisho ni kwamba virutubisho ambavyo tunavitumia au kuvirecommend kwa wateja, kwanza vitaenda kuongeza mobility, namna ya kuweza kumsaidia huyu mtu kuweza kumove vizuri, lakini pia itaenda kumpa nyongeza kwenye gap la mwili wake, tunaita nutrition, pale chakula kilichopungua au kilichopelekea mpaka vimbe katokea na kujenga tishu zake. Kwa hivyo virutubisho vitaenda kuziba lile gap, lakini pia tatu, itaenda kukusaidia kuongeza madini muhimu. Nazungumzia magnesium, calcium, iron, magnesium, selenium. Haya ni madini muhimu sana kwenye kutengeneza kurudisha au kuweka sawa mifupa yako na joint yako. Lakini pia virutubisho vyetu tunafahamu kuna virutubisho vina omega 3 na omega 9. Kwa haya ni mafuta ambayo yanasaidia kwenda kupunguza vimbe ndani ya mifupa. Na pia huu mwongozo wa virutubisho ambao unampatia mteja utaenda kumpa huyu mtu kumshauri awe anapata nafasi ya kupumzika. Na tunashauriwa mtu awe analala masaa 7 mpaka 8, tena kwenye godoro zuri, sio kulala chini wala sio kulala sehemu ya kujikunja. Unakuta mtu analala kwenye kochi au wakati mwingine mtu analala kwenye pikipiki. Kuna mteja nimemtafuta leo ananiambia, Daktari Amini Kimei, mimi napitia changamoto kwa sababu muda mwingi nakuwa ninalala kwenye pikipiki, mimi ni Bolt. So ule kulala kule kunapelekea pingili zako kubanwa na kupelekea shida zaidi. Lakini pia tutamuongoza huyu mtu kwenye kupunguza uzito, kwa sababu unachojua kwamba anachokijua ni kwamba mtu anayekuja kwenye changamoto ya joint kuna mawili, aidha uzito wake uko juu au pingili zake zimesagika au kupata elimu nzuri ambayo itamsaidia mtu kupata matokeo mazuri. Na kwa hapo sasa tutaenda moja kwa moja kuangalia bidhaa za joint. Na kwenye bidhaa za joint leo mimi mtanisamehe, sitaenda deep zaidi kuzielezea hizi bidhaa kwa sababu kuna train kama hii ambayo nishai kufundisha nikaelezea kila bidhaa na ingredient ambazo zinapatikana kwenye hiyo bidhaa. Leo mimi niko hapa kukueleza ni namna gani unaweza kupush sales Hasa kwenye eneo la joint. Kwa ni namna gani tunaenda kutengeneza pesa, ndio eneo ambalo tutaenda kudili nao leo. Kwenye joint tuna bidhaa kubwa sita. Bidhaa ya kwanza inaitwa Forever Move. Forever Move imetengenezwa na curcumin na turmeric, ambayo hii inatusaidia sana kwenda kuondoa uchakavu, mifupa kukakamaa, lakini pia inaweza kusaidia pia kwa mtu ambaye anapata shida ya joint kwa muda mrefu. Lakini pia tuna Freedom. Freedom imetengenezwa na kitu kinaitwa chondroitin na glucosamine. Mule ndani na aloe vera pia, tunaita juisi ya uroto. Mara nyingi ukishamwambia hivyo mteja, unaweza kuongeza credibility ya wewe kuuza. Mteja atakuwa anaongeza focus ya kutaka kuitaka hiyo Freedom zaidi. Kwa ni nzuri sana kwa ajili ya afya ya cartilage. Lakini tuna bidhaa ambayo tumeintroduce hapa kama miezi 2 iliyopita, lakini unfortunately hii bidhaa imekuwa out of stock, inaitwa Forever Active HA. Hii ina hyaluronic acid humu ndani, lakini pia imetengenezwa na mafuta ya tangawizi pamoja na mafuta ya turmeric. Again, kama mtu ameshindwa kumudu gharama za Move, mara nyingi mimi nilikuwa nikirecommend hii Active HA. Inataka kufanana fulani hivi, lakini Active HA yenyewe inakuwa na faida kwa sababu ina mafuta ya tangawizi au ina mafuta ambayo yanaanza kuondoa vimbe, anti-inflammatory, lakini pia inaenda kusaidia kwenye cartilage na ina turmeric. Move is very powerful, lakini alternative au substitute ya Move ni HA. Kuhakikisha unaweza kuwa na hivi vitu. Kwa kama una stock, ipush hiyo HA, uza hiyo HA kwa sababu ukiongea hivyo kwa mteja inaenda kumsaidia zaidi. Kwa mtu ambaye anakosa uteute, hana uwezo wa kumudu gharama ya join, I mean ya Forever Move, mimi nitamshauri aweze kutumia HA. Lakini pia kuna kitu tunaita Nature Min. Nature Min ina madini 12 humu ndani, ina magnesium, ina iron, ina madini mengi ambayo anasaidia mtu kupata madini at once kwa pamoja. Lakini tuna calcium. Calcium ndio baba lao kwenye joint. Humu ndani kuna magnesium ya kutosha na inaenda kusaidia kutengeneza hasa kwa yule ambaye ameambiwa mifupa yake imechakaa au imechoka. Na tuna hiki kitu kingine inaitwa Heat Lotion. Heat Lotion yenyewe ni lotion ya kuchua, tunapaka nje ya viungo. So kama mtu anapitia inflammation, vimbe ambayo inaonekana kwa nje, au wakati mwingine huyu mtu anapata ukakamavu au ni mtu wa kufanya mazoezi, automatically hakikisha kwenye package ambayo utarecommend hiyo heat lotion. Lakini tutaenda kuangalia sehemu kwa nini wewe ambao umeingia kwenye hii trade focus na eneo la joint. Na hapa ndipo sehemu ya pili ya biashara yetu. Sawa, sehemu ya pili ni kwa nini sasa wewe uchague eneo la joint na sio mmeng'enyo wa chakula, sio uzito, labda sio afya ya uzazi kwa wanaume kwa wanawake. Why wewe uchague ile eneo? Kwanza ni fursa ya soko la uhakika. Nimesema pale mwanzo, ifikapo 2050 asilimia zitaongezeka za watu ambao wana miaka 60 na kuendelea watakuwa na changamoto ya joint. So kwa wewe ambao uko hapa ndani, tambua hii ni fursa ya soko tena la uhakika. Mbili ni mahitaji endelevu. Guys, watu wenye changamoto ya joint mara nyingi anatibia joint, anakuja kukurudia, labda anahitaji kupata solution ya ganzi. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye unaweza ukamhudumia kwenye joint, lakini pia unaweza ukamsaidia pia kwenye eneo la ganzi. Lakini sio hivyo tu, huyu mtu akipata matokeo mazuri anaweza akakuletea thamani kwa mtu ambaye anakuja, tunaita referral. Hiyo ni pointi ya nne ambayo nimezungumzia hapa. Kwa mteja anayeridhika huwa anarudi kwa ajili ya kutaka dozi tena, lakini anarudi wakati mwingine kwa ajili ya kukuletea, I mean anarudi kwa kukuletea mtu mwingine. Bwana, una changamoto hii, hebu muombe mtu fulani, atakusimamia vizuri na atakurecommend virutubisho ambavyo vitaendana na hii changamoto yako na utapata matokeo mazuri. Lakini pia eneo lingine ni uwezo wa kukua na kupiga mauzo, sio mchezo. Na kwenye joint nimegundua kitu ambacho watu wengi wanakosa au wanahitaji kwa wingi sana kwenye soko. Moja ni elimu. Ehe, shauri watu nini wale ili waende kuongeza hayo madini ya calcium kwa sababu ndio wamepungua. Lakini pia kwa asilimia 80 ya watu ambao wanateseka na joint kwa jenda zote mbili, asilimia 80 ni wanawake. Guys, kwa sababu gani? Mwanamke anapofika kwenye kukoma kwa hedhi huwa amekuwa ameshapoteza kiwango kingi sana cha calcium. Kumbuka kila mwezi wanawake wanaingia period. Zile period wanapoingia wanaondosha madini kama calcium kwa kiwango kikubwa kutokana na damu ambayo inakuwa inatoka. Lakini pia huyu mwanamke akijifungua anatoa damu, wakati ile damu inapotoka pia anakuwa anaondosha pia madini ya calcium. So watu wengi wanakuwa na deficiency ya haya madini kama calcium, magnesium. So recommend basi hawa watu wapate hata elimu ya vyakula, lakini pia njoo elezea namna gani ambapo virutubisho vitaenda kumsaidia, na hii itakusaidia kupata wateja wengi na endelevu. Na nini anafanya mtu mwenye maumivu sasa? Mimi ngoja niwape siri. Mtu mwenye maumivu anachokifanya, moja, akisikia maumivu anaenda mtandaoni, yaani anaenda mtandaoni, hicho ni cha kwanza. Akifika mtandaoni anaanza kusearch. Kwa kuwa wewe ni FBO ambayo uko very active, atakuona, ataona page yako, ataona duka lako. Umefundishwa very powerful training na kiongozi Wilbert last week juu ya kuziweka vizuri peji zetu. Kwa ataona duka lako, akiona duka lako huyu mtu ataanza kukufuatilia. And guess what? Akisha kufuatilia atajenga imani, sio? Akijenga imani atakutafuta either ni DM au WhatsApp au labda atakupigia simu direct. Wewe utamshauri, tunaita utamfanyia consultation.
Yaani utamshauri, bwana, kwa changamoto yako ya mifupa, hebu jaribu kunywa maji ya kutosha, lala kwa wakati, lakini pia usiache kula vyakula ambavyo vitasaidia kuongeza calcium yako naturally. Lakini pia ili uweze kupata matokeo mazuri, why usitumie na hii kirutubisho cha Joint Pack? Kwa hiyo unauza kwa pale unavyomwelekeza, unauza experience na knowledge yako, na ule mtu akisha kuamini, anafanya hatua inayofuata ni anafanya kununua package yako ya virutubisho, which Joint Pack tunaitoa hapo. Na ukikishauza Joint Pack, nini kinatokea? Usimwache na kumtelekeza mteja. Hapo mbele nitakuja kuelekeza ni vitu gani ambapo mteja atakuthamini, atakuweka tofauti kati ya wewe na watu wengine ambao wanauza bidhaa za joint. Kwa kuna vitu ambavyo atajifunza kutoka kwako. So usimwache mteja, hakikisha unamfanyia follow up na kumuongoza vizuri. Na huyu mtu akipata matokeo, yaani akipata matokeo mtu wa joint, nadhani mimi ndio eneo pekee ambalo watu wengi wanashauriana sana. Mtu anapopata matokeo ni rahisi kupata wateja wengi, kwa sababu mtu anaonekana. Unajua mtu ambaye anapata maumivu ya joint anaonekana, eh? Kutembea inakuwa ni shida, kukaa inakuwa ni shida, kwa anapiga story na watu anasema anapata maumivu makali. And guess what, huyu mtu kwa kuwa wewe tayari ushamhudumia, umeshampitisha kwenye mchakato mzima kama ambavyo nimekuonyesha hapa, huyu mtu atakuamini. Akisha kuamini, anafanya maamuzi ya kununua kwako. Na pia kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, wateja hawanunui bidhaa, ndugu zangu, wateja wananunua matokeo. Na nikisema matokeo, usije ukaanza kupromote freedom ina convert na glucosamine, inakusaidia kujenga cartilage yako vizuri, na no, sio move, ina curcumin na turmeric, ina manjano humo ndani, ni anti-inflammatory nzuri. No, usiuze hivyo. Wewe uza matokeo. Na nikisema uza matokeo moja, hakikisha unagusa au unazungumza lugha ya wateja. Mfano, mteja anapokutafuta, anza kumwambia unakosa usingizi, ehe, unashindwa kwenda kazini, unashindwa kupanda ngazi, na usipokuwa kiafya unaweza ukapata changamoto, misuli yako au mifupa yako inaweza ikakakamaa, na ikikakamaa wakati mwingine unaweza ukapata stroke. Tayari pale unaongea kwa hisia, unasema na yule mtu kwa lugha ambayo yeye yuko nayo. Lakini pia kitu kingine, muonyeshe huyu mtu kwamba anapozidi kudelay kufanya maamuzi, anaweza akapelekea changamoto kiasi kwamba ikamgharimu sio yeye tu, hata familia yake kutumia pesa nyingi, au hata jukuu zake au ndugu zake ambao wanamzunguka kushindwa kuenjoy naye kwa kutumia fedha nyingi kwenye kutumia matibabu. Na hapa nataka tu nikuonyeshe kitu ambacho
Anaanza kuona mishipa inakuwa kama ya bluu au ya zambarau. Watu weupe ndio inaonekana vizuri, lakini kwa watu weusi mara nyingi anakuwa anapata kama kitu kama mwasho, au wakati mwingine anapata kitu kama ganzi, yani anaona kama ni kitu linashuka moja kwa moja kwenda kwenye miguu, kwenye unyayo kule chini. Sasa kama naona miongoni mwa watu ambao wanateseka na haya maumivu, comment hapa neno chini, andika mimi, wala usione aibu, kwa sababu afya wala haiwezi kujificha. Lakini kwa wewe ambao unamfahamu mtu ambaye anapata haya mateso au ana hii changamoto ya kutoka ina hii mishipa kwenye miguu, basi mtumie hii video kwa sababu ataenda kusaidika vizuri kabisa na supplement au tiba lishe muhimu ambazo nitamrecommend ndani ya siku 30 na atazitumia, atapata matokeo mazuri. Hakikisha unaweza kutufuatilia na kufollow hii page kwa sababu tunafundisha elimu kama hizi hapa kila siku na wewe uweze kupata matokeo mazuri.
Ehe, tumesikia. I hope imesikika vizuri. Naona kuna mtu Hamisi amesema sauti, so kama haijasikika da, samahani sana, lakini nilikuwa natamani sauti isikike. Sijua ni simu yako au labda simu za watu wote, lakini nimeelezea hiyo changamoto inaitwa varicose vein, ni ile mishipa inakuwa inatuna inapita nyuma ya mguu, na mara nyingi hii inatokana na damu yako inakuja vizuri kwenye miguu huku chini, lakini wakati wa kurudi inakuwa changamoto, na hii inasababishwa either na bad cholesterol, mafuta mabaya yakibana ile mishipa na valve na zile nerves, automatically hii damu inachelewa kurudi. Na hii damu ikichelewa kurudi kwenye moyo sio tu kitu cha kawaida. Hawa watu wana struggle na maumivu, na kama wana struggle na maumivu, huyu mtu atakuwa anapitia mateso. Nafikiri nimeshawahi kuwaonaga watu ambao mishipa inawatuna nyuma ya mapaja, ukiona nyuma ya kijimbi, nazungumzia hizi nyama nyama, mafuta mafuta ya nyuma hapa. Ehe, kwa hiyo hii ni changamoto ambayo sisi tuna supplement kama ukiweza kumpatia mtu lotion na B12 pamoja na Naturemin, hiyo changamoto inaweza kuimarika kabisa. Lakini nataka tu nikuonyeshe mambo ya kupost kwenye social media yako. Nataka tusikilizane vizuri, ni jinsi gani au vitu gani ambavyo ukiweza kuvipost kwenye social media yako vitakusaidia kupata leads. Leads maana yake kupata namba, watu kukutafuta, kuanza kukueleza changamoto zao. Moja, Posti elimu za bure za maumivu. Yaani hiko ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Kumbuka wewe uko hapa kwa ajili ya kutengeneza fedha, pesa. Na kama uko kwa ajili ya kutengeneza pesa, hakikisha unapata watu wengi wanaokufuatilia. Yaani watu wengi wanaofuatilia. Kwa hiyo post video za elimu za bure. Usianze kusema mimi brand, hapana. Elimisha watu. Waambie kama jana mimi nimeposti, na mimi Jumamosi nimeposti namna ambayo watu wengi kwa nini wanakutana na ganzi, cha kwanza. Alafu nikaelezea vitu gani ambavyo wanaweza wakavitumia bure wakaweza kuondokana na ganzi. Lakini najua chakula kinasaidia 30% mtu kurecover. 70% ni supplement. Kwa atanitafuta tu ataniambia bana, nimetumia vyakula lakini naona naimarika, lakini bado sio vile. Nimwambia sasa hiyo sio vile, hilo ni gepo ambalo wewe unahitaji kupata supplement. Kwa unajikuta nauza. Au kitu kingine, hawa watu wanapopost hivi, unawaambia comment neno mimi. Mfano kama hapo kwenye video imeisha hapo, nimwambia comment neno mimi, call to action. Au wakati mwingine nimwambia labda hey, iko hapa. Toa call to action kwa posti zako zote. Kila video unaotengeneza, mimi naambia mtu comment neno mimi, au labda comment neno nahitaji, au labda comment neno ganzi, au comment neno group. Watu wanapocomment vile, algorithm ya Instagram au TikTok inaipush, au Facebook inaipush ile video kwa watu wengi, kwa sababu inaonekana video yako ina engagement kubwa. So watu wanapozidi comment mimi, mimi, mimi nahitaji. Mfano kuna video ambayo nimepost Jumamosi, mpaka sasa wamesha view watu 100K, kwa maana watu 100,000 plus. Na wao kwenye watu 100,000 comment ni zaidi ya 800 na comment zote ni the same. Nimesema call to action, andika nahitaji. Nilielezea kitu fulani, alafu mwishoni kabisa kwenye video nikamwambia comment nahitaji. Kwa hiyo mtu kumwambia nahitaji, waka comment nahitaji, nahitaji. Imagine comments zimefika 800. Kwenye hao nahitaji, wengi wananipigia simu, wengine wanakutafuta, na hivyo basi unaanza kuwa convert wale watu na kufanya zile leads kuwa pesa. Lakini pia elezea namna ambavyo unaweza kuwasaidia. Onyesha ile ego yako pale. Waambie watu kwamba unaponitafuta mimi nina uzoefu wa kutosha na nitakuongoza kwa kupitia mwongozo wa chakula na tiba lishe na utapata matokeo. Rudisha ile ego ya wewe kama mtaalamu wa hilo eneo. Kuna mtu ambaye alinitafuta nafikiri kama sio last month, yule mama yeye ni nesi wa Kairuki. Imagine ni nesi, lakini ameona posti, ameniamini, amenifuatilia na amefanya maamuzi ya kununua kwa sababu alisikia namna ambavyo naongea kama ni mtaalamu wa kwenye hilo eneo. Kumbe nimestudy, nimeeleza vizuri na nimeonyesha ile ego yangu kwamba mimi ndio mimi ambaye nitaenda kukusaidia wewe. Sawa. Lakini pia kitu kingine, post ushuhuda, delivery na miamala kwenye status au kwenye Insta story au labda TikTok story, kote huko unaonyesha watu kwamba wewe sio clinic, unaonyesha kwamba watu utoe elimu bure, unaonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara na unatengeneza tunasema unatengeneza watu kukuamini kwenye eneo lako. Kwa hiyo unachouza, mimi mfano leo asubuhi nimefanya sales ya of course ilikuwa kama 262,000. Nime screenshot, nimeweka kwenye status yangu, nimeweka Insta story, nimeweka TikTok story. Kwa mtu ambaye anaona anajua kabisa huyu bwana kumbe anauza. Na mtu nikimuuzia package lazima nimwambie naomba nirekodie video fupi ambayo inakuonyesha kwamba unasema asante Kimei, nimepata mzigo wangu Tabata, naomba maelekezo. Alafu hapo chini nakutumia maelekezo. Bila hiyo video simtumii kwanza maelekezo. Nataka nitumie ili nipate content endelevu. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi vitu, itakusaidia sana. So hayo ndo mambo muhimu ya kupost kwenye page yako. Na tayari una post kwenye page, tuone ni mfumo gani ambao utakusaidia wewe kupata hao wateja. Tunakuja kuangalia mfumo ambao utakusaidia wewe kupata wateja. Namba moja, hakikisha una page nzuri na yenye kuvutia social media. So chagua eneo lako ambalo utakuwa kuwa very chagua eneo ambalo utakalo kuwa uko comfortable nalo ulifanyia kazi. Kama ni Instagram, well and good. Kama ni TikTok, super kabisa. Kama ni Facebook, safi, kwa sababu kote huko kuna watu na watu wanaendelea kuwepo kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Mbili, tengeneza mazingira ambayo unamwambia mtu aweke call to action au a comment kitu kwenye page yako. Watu comment kitu kwenye page yako, mimi ninachokifanya na nimeona kinanisaidia somehow, huwa ninajibu comment instantly mtu akicomment. Mfano kama wale ambao nimesema wamecomment kwenye ile video ambao nimepost kuhusu ganzi, wameandika tena unahitaji. Of course nilielezea chai ya limao, karafuu, mchai chai na tangawizi. Hii ni chai rahisi, unaweza ukaiandaa asubuhi kwa mtu ambaye unasumbuliwa na ganzi, tumia kwa sababu itaenda kuondoa inflammatory, uvimbe ndani, lakini itasaidia mzunguko wako wa damu kuwa active. Kumbuka tuna tangawizi mle ndani na karafuu. Lakini pia kama unataka kupata matumizi, comment neno unahitaji. Hata ni wewe kukutana na hii video, utacomment neno unahitaji kupata matumizi. Tayari nimekuonyesha vitu vya kufanya. Tayari nimekuonyesha namna ya kuandaa. Weka punje ngapi za karafuu, tengeneza hiyo chai, then comment neno matumizi au comment neno unahitaji upate matumizi. Kwa watu comment. Watu comment, ninachokifanya najibu ile comment. Unaweza kunipigia moja kwa moja au kanitumia ujumbe WhatsApp nikakusaidia hivi punde. Baada ya hapo nitamfuata huyu mtu DM. Hapo hapo nitamtext. Nimeona umecomment kwenye page yangu kuhusiana na changamoto yako ya ganzi. Na kama hii changamoto imekuwa ikikunyima usingizi, imekuwa ikikufanya usiwe comfortable na familia yako, Comment au nitumie message kuja WhatsApp, naweka namba yangu pale. Huyu mtu chapo anakuja WhatsApp. Akija WhatsApp tayari nimepata leads kwenye WhatsApp. Leads maana yake nimepata namba mpya. Na huyu mtu akishakuja WhatsApp atakutana na namna ambavyo nimekuwa niko very active kumjibu na kuenda kumuondolea mashaka aliyokuwa nayo. Mbili, amini hatua inayofuata baada ya kuja WhatsApp, yani chapo kwa haraka nitampigia simu. Taongea naye, tamuuliza habari Mr. X. Ehe, niambie changamoto yako ikoje na maumivu yako unayopitia sasa hivi yamekuwa kwa muda gani? Uzito wako, nitakuja kueleza pale vitu vya msingi vya kumuuliza mteja, iko hapo mbele. Nitakuja kueleza mambo au maswali muhimu ya kumuuliza mteja wa joint. Baada ya hapo ukishaongea naye mtu utamshauri nini cha kufanya. Baada ya kumshauri nini cha kufanya, then huyu mtu atakuja kukupa mauzo, atakupa sales. Akikupa sales, wewe tayari unapata hela, na huyu mtu ukimsimamia na kumuongoza vizuri, anakuletea mtu mwingine ili uweze kufanya naye biashara au kumsaidia. Sasa mimi nataka tu nikuulize, na mimi nikushauri, ni mlolongo gani wa maswali ambao unatakiwa kumuuliza mteja mpya anapokuja kwenye WhatsApp yako? Yaani hii ni muhimu sana. Moja, hakikisha unafahamu umri na jina lake. Connect na mteja. Mtu amekwambia habari, nimeona video yako, nahitaji unisaidie na maumivu. Wewe cha kufanya, tengeneza mfumo ambao unaweza ukatambua jina lake na umri wake mapema kabisa. Na mimi waga namuuliza, karibu sana, unazungumza na Mr. Kimei, naomba nifahamu jina lako na umri wako ili niweze kukuhudumia. Tofauti na hapo, ninahudumia watu wengi sana, siwezi kujibu message yako kama usipojibu tofauti na jina lako. Nimeenda ninakuwa mkali kidogo, lakini nimemuonyesha power ya kumwambia huyu mtu afanye kile ambacho mimi nakitaka ili niweze kufahamiana naye. Lakini pili, unapojua jina la mteja inakusaidia hata unapompigia simu unamuita jina lake, hata kama ni mtu mzima mwenye miaka 60, mwambie bwana, habari, habari, labda habari Kimei, nimeona umenitafuta. Kwanza unaanza kumwambia labda habari Kimei, kama ni mtu mzima msalimie, mwambie shikamoo bwana, marahaba, nimeona umenitafuta na changamoto hii. Lakini pia kwenye umri itakusaidia kuchuja na kuwapa priority. Wengi wanakutafuta sasa hivi, maumivu ya mifupa imekuwa kwa watu wengi. Mwingine ni mcheza mpira na miaka 22 ameumia huko kwenye goti, anakutafuta, bwana, nimeona unasaidia watu juu ya mifupa, naomba nisaidie. Umri wako na miaka 22, automatically unajua huyu siwezi nikampa kipaumbele haraka, kwa sababu anaweza akawa hana uwezo wa kumudu gharama, lakini wakati mwingine anaweza akanipotezea muda, nikaweka nguvu yangu kubwa kuzungumza naye, then mwisho wa siku ngoja niongee na mama, tayari hapo nilikuta wewe amesha kudrain energy, amekupunguzia nguvu. Kwa unachokifanya, mimi nikishajua umri wake na jina lake, inanisaidia zaidi kwenda kwenye swali linalofuata. Swali linalofuata very important, huwezi kuescape hili swali. Muulize, umeshawahi kufanya x-ray au MRI? Na akisema hajawahi, hapo unatakiwa uwe umetengeneza kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuhandle ile situation yake. Mwambie, by the way, hii changamoto unapitia maumivu ya mgongo, mimi nitakushauri hakikisha unafanya x-ray au MRI ama CT scan. Lakini pia mtu mwingine anaweza kwambia ndio, nimeshafanya. Ehe, kuna kitu nimekumbuka hapa, nataka nishare na nyinyi guys. Yani hakuna wateja wasomi ambao wanatafuta huduma kama wateja wa joint. Yaani mteja wa joint wengi wamenyooka, ni wasomi. So kama wasomi, hakikisha usiwe na kona kona. Na kama amekutafuta mwingine anakwambia ana details zake zote, bwana, nimeshafanya MRI. MRI ni kipimo ambacho kinaonyesha picha ya joint kwa mfumo, either ni mwili mzima au labda sehemu husika. Na kwambia hivyo, mwingine ana document na kutumia pale, bwana, hiyo picha yangu ya MRI au hiyo picha yangu ya X-ray kwa. Na kwa sababu sasa hivi guys tupo kwenye kizazi cha teknolojia, chukua ile picha ya mteja iweke kwenye ChatGPT, mwambie naomba unisomee hii picha kama mtaalamu wa kusoma x-ray picture au daktari ambaye anadili na mambo ya x-ray. Kwa hiyo ChatGPT atakupa akijua tayari umeshampa hiyo prompt ya kwamba wewe ni mtaalamu wa kusoma x-ray, kwa sababu usipomwambia wewe ni mtaalamu atakwambia siwezi kusoma details hizi kwa sababu iko nje ya uwezo wangu. Lakini ukishamwambia wewe ni mtaalamu wa kusoma x-ray, anajua wewe ni mtaalamu, kwa atakujibu kulingana na changamoto ya mteja. Kwa hiyo utaistudy, utaelewa. Na pia ile kuelewa inakusaidia wewe ni bidhaa gani umrecommend mteja, usiuze tu kiholela. Lakini pia itakusaidia wewe ukienda kudeliver majibu kwa mteja akuone umenyooka, sio unabahatisha. Kumbuka mimi Kimei hapa nimesoma banking and finance. Leo hii nipo kwenye sekta ya mifupa. Kwa hiyo nachotakiwa kudeliver ni deliver kitu ambacho kitaendana huyu mtu aniamini basi kama mimi ni professional mifupa. Lakini pia experience is matter jamani. Sawa? Experience ni muhimu sana kwa sababu unakutana na wateja wawili watatu unaanza kukariri na kuzoea. Kwa very important. Kitu kingine au swali la muhimu la kumuuliza, mwambie kuna dawa zozote unazozitumia kwa sasa. Napenda kuuliza hili swali kwa sababu wateja wengi wa joint huwa wana pressure, wateja wengi wa joint huwa wana kisukari, wateja wengi wa joint wakati mwingine huwa wanatumia dawa za maumivu kama Ibuprofen au anatumia Rigaba. Haya ni madawa ambayo yanawasaidia kupunguza maumivu.
So ukimuuliza hivi anajua kabisa okay, kumbe huyu mtu ambaye anaongea naye anauelewa juu ya tatizo ambalo nalielezea hapa. Lakini pia kitu kingine muulize, una dalili unazopata na uzito wako. Kwa wakati mwingine muulize kwamba dalili gani unapata. Ehe, akisema labda anapata maumivu ya ganzi, muulize wakati gani, usiku, asubuhi, na ganzi yako inakuwaje? Ni kama shoti au wadudu wanatembea au labda kama unasikia kitu ambacho kinakuwa kinachoma choma. Ehe, atakwambia bwana, mimi asubuhi nikiamka nashindwa kukanyaga chini, kwenye unyayo nasikia maumivu yanakuwa ni makali. Au wakati mwingine anakwambia bwana, nashindwa kupanda ngazi. Ili inakusaidia wewe kujua huyu mtu yupo kwenye hatua gani. Ukienda kusoma zaidi wanakwambia ni muhimu ukajua level ya huyo mteja wako, namna ambavyo anaumwa au anapitia changamoto. Na ukiona imekuwa nje ya uwezo wako, recommend instant huyo mtu aende hospitali. Mwingine anaweza kukwambia bwana, nimelala nao niko mwaka wa pili au mwaka wa tatu au labda na miezi 5 nimelala siwezi kuamka na kumove kabisa. Mwambie mzee, mimi nitakusaidia kwa virutubisho, lakini moja, nitakushauri uende kwanza hospitali ukacheck check up kubwa ili uweze kupata ushauri zaidi wa kitabibu. Na kama mtu ana changamoto ya kawaida ambayo unajua kabisa nikirecommend supplement huyu mtu anaweza akafanya maamuzi ya kununua, chap, recommend supplement na wewe close deal ili uweze kuendelea. Lakini pia muulize, napendaga kujiuliza hili swali, utajisikiaje siku ukijikuta umeondokana kabisa na hayo maumivu yako alafu na smile? Nikimuuliza hiyo mtu ataambia se, ndio maana nimekutafuta, nimeteseka sana zaidi ya miaka 10, 5, 8, 6 nimekuwa nikiteseka na maumivu na nimeshatumia zaidi ya mamilioni ya pesa huku mitandaoni kutafuta dawa mbalimbali, lakini sipati matokeo. Yaani pale una connect kihisia na huyu mtu, utaona namna ambavyo anafanya. Hapa kwenye hii slide nimeweka screenshot ya namna ambavyo nampitisha mteja wangu mchakato kuanzia sehemu ya kwanza ya swali mpaka sehemu ya mwisho na mpaka anapokuja kuuza. Hatua ya kwanza atamwambia karibu sana, unazungumza na mimi, naomba nijue changamoto yako ni magoti, mgongo, nyonga, sciatica au miguu yako inavimba au ganzi. Atanijibu mgongo. Umeona huyo dada hakunitajia jina lake mapema, kwa hapo mwanzoni nilikuwa nimemwandika August mgonjwa ili niweze kumkumbuka, alafu mbele nimeandika namba 110. Kwa hiyo huyu mtu najua kabisa akinipigia au nikisave hivi, kuna wengine wanakusave kabisa. Kwa unaanza kujikuta ana view status na hajakutajia jina na huku hujamsave jina lake, lakini hujampoteza huyu mteja. Then akaniambia changamoto yake ni magoti na kiunoni. Nikamwambia pole sana, maumivu yako ya kiuno na mgongo vinaweza kusababisha msongo wa viungo na au msongo wa viungo au mgongo kwa ujumla. Ili niweze kuendelea, naomba niambie umri wako ni miaka mingapi? Akaniambia 38. Nikamwambia umri wa miaka 38, nimesikia vizuri. Naomba uniambie maumivu ambayo ya mgongo na kiuno unayapitia ili niweze kujua zaidi. Je, haya maumivu yanashuka hadi mguuni au kuna ganzi au kuna uchungu, kuna kuchoma choma? Akanijibu kwamba hayashuki hadi mguuni. Umeona, ila anasikia, aliniambia kwamba anasikia changamoto ya ganzi hasa eneo la mapaja chini ya kalio kidogo. Then baada ya hapo nikamuuliza uzito wako je? Akaniambia 62 kg. Baadaye akaniambia okay, kama uzito wako ni 62, nikamwambia kama uzito wako ni kilo 62, kwa nini amini ulishawahi kufanya x-ray, MRI ama CT scan? Guys, umeona hiyo flow ya maswali yale yale ambayo nimetoka kuelezea hapo nyuma. Akaniambia niliwahi kupiga ultrasound, kwa maana huyu alifanya CT scan huko. Na baadaye nikamwambia okay, kama umeshafanya hivyo, naomba nielezee au niambie haya maumivu yana muda gani, nataka nijue interval ya muda. Kwa kama yako kwa muda mrefu, nitajua namshauri dozi kamili au nitamshauri labda supplement ambao ni either gharama ya kati au gharama ya chini kabisa. So tukiendelea hapa mbele, nataka nikuonyeshe hatua kwa hatua hadi kufanya mauzo. Pale mwanzo wa training nilisema leo sitaenda kuzungumzia ingredient au Move Freedom ina vitu gani ndani, ila ninaenda kukuonyesha kwamba ni namna gani unaweza kufanya mauzo na wewe ukatengeneza pesa. Kwa hatua namba 1, msikilize mteja zaidi. Sikiliza changamoto ya mteja, kitu ambacho kitakufanya mteja aweze kuona wewe ni professional au ni pro pale anapokusikia wewe unauliza maswali ambayo yana connect na changamoto, alafu mpe room yule mtu kujieleza. Ehe, mwambie bwana, changamoto yako namna gani? Bwana, changamoto yangu namna huu na huu na huu. Ukiamka unapata shida gani? Kwa hiyo nenda connect na mteja vizuri kabisa. Lakini mbili, connect na mteja. Elewa historia zaidi, dalili pamoja na muda. Ndio maana nilisema kuna yale maswali ambayo nimeonyesha slide iliyopita, very important kumuuliza ili uconnect na uelewe changamoto ya mteja. Mbili, amini tatu, mpe ushauri, toa elimu bure kabisa. Yaani usitaki kuona kwamba wewe ni noma ukataka kuanza nunua joint partner. Usianze kukimbilia ukamwambia ise, by the way, kama changamoto yako ni mgongo, angalia namna ambavyo unalala. Lakini pia kama changamoto yako ni nyonga, epuka sana kufanya kazi ambazo zitakupelekea kuinama, kwa sababu unafanya kazi hizo zinaenda kusaidia shinikizo au mkandamizo kwenye hizi pingili zako za L4 au sacra 1 au sacra 2 au sacra 3. Na hii kitu itamfanya yule mtu akuone okay, kumbe huyu jamaa anaweza akanisaidia. Alafu tatu, nne, pendekeza bidhaa zetu. Hapa ndipo suluhisho lilipo. Mwambie kwa changamoto yako hii Mimi nitakurecommend package either 479,000 au labda package of course whatever 500,000 na kitu, au labda package ya 300,000 na kitu, 200,000 na kitu, kulingana na zile changamoto na historia ambayo umemsikiliza mteja. Kumbuka, usikariri bidhaa, usikariri kuuza package kamili 400,000, package kamili 500,000, package 700,000, joint kuna package mpaka 900,000. Ukipanga zile freedom vizuri, ukaweka move, ukaweka HA, ukaweka TC, guys, huyu mtu anagonga karibu 700,000 na point huko. Kwa hiyo ni hatari. Kwa sikiliza, kusema kwamba bwana, mimi ni bodaboda au mimi ni mtu mzima na miaka 70 na nina changamoto hii. Kwa hakikisha unaweka package ambayo itaenda kumsaidia, lakini kidogo inakuwa reasonable. Tatu, amini tano, fanya follow up, fuatilia maendeleo. Huyo mtu ukishamuuzia usimtelekeze. Hapa ndo game changer ya watu wengi ambao tunafanikiwa kwenye mauzo, ni kwa sababu tunafanya follow up. Follow up hii inakuonyesha kwamba ni namna gani unaweza kumfuatilia huyu mteja na huyu mteja akafanya kukuamini na kununua kutoka kwako. Alafu mwisho kabisa, close. Thibitisha deal, onyesha mchakato wa malipo, mwambie ukitaka kulipia niambie njia ipi kwako ni rahisi, kati ya CRDB, NMB au M-Pesa, Yas, Tigo Pesa na vitu kama hivyo. Kwa yule mtu atakuwa na room yeye ya kuchagua, au kama unaweza kufika ofisini, karibu sana ofisini kwetu, but sisi hatufanyi vipimo. Mara nyingi napenda kutumia statement, sisi hatufanyi vipimo kwa sababu unajua mtu akija kwenye joint anaamini mnafanya x-ray, anaamini wewe ni doctor, anaamini wewe ni mtaalamu, kwa anacho expect kwamba hapa ni clinic au labda ni hospitali physical. No, mwambie kabisa sisi tunadili na tiba lishe, na ukitaka kufika ofisini karibu, lakini hatufanyi vipimo, but tuna option ya kufanya delivery. Kwa wakati mwingine ukihitaji unaweza kufanya delivery. Mimi hapa nimekuwa nikiwashauri watu wengi wakati nafanya follow up au labda wakati nafanya mauzo, naweza kumwambia unaweza kama ni mtu wa Dar hapa, naweza kumpa option, taangalia kama na stock ya product, kamwambia unaweza kulipia baada ya kupokea mzigo. Na hii nimfanye hivi kwa ajili ya kujenga imani, kwa sababu mtandaoni kuna mambo mengi. Can you imagine mteja wa Dar ukimwambia hivyo atakuona yani hauhitaji hela yake, na hapa unakuja umuhimu wa kuweka stop. Kwa ukifanya hivyo mteja atakwambia okay, naomba mtume kijana aniletee na mimi nitamlipa akifika. Au kama ni mtu ambaye unataka kufanya order, mwambie unaweza kulipia sasa hivi kijana wangu akakuletea, au unaweza kulipia sasa hivi kijana wetu wa usafiri akaleta, ili itakusaidia zaidi. Akituma unatandika order, unalipa kwa mteja. Now baada ya kufanya mauzo, nini kinafuata? Ni follow up. Na nimetengeneza mimi mfumo ambao unanisaidia kuweza kutrack hizi follow up zote kwa ufasaha zaidi. Mimi mtu akinunua package ya joint, siku ya kwanza ni siku ya matumizi. Kwa akishapata namwambia vile vile nirekodie video fupi, nionyeshe umepokea mzigo, sema unashukuru, nitamkie maneno ya baraka, ili ile video ni post kwenye group langu, ni post kwenye social media, ili niweze kufanya pata sales zaidi. Kwa atakufanyia, asante sana Mr. Kimei, umepokea mzigo wangu, niko Tabata na nashukuru sana, Mungu akubariki. Ile ukipost kwenye group kuna mtu una connect naye emotional. Ukipost kwenye social media kuna mtu atakatiza ta utakutana na kwa. Siku ya kwanza ni siku ya kufanya matumizi. Kwa nitamwelekeza tunatumia hivi na hivi hivyo. Siku ya tatu nitamcheki. Nikimcheki namwambia kabisa hii ni siku ambayo mwili wako utaanza kupokea mabadiliko. Kwa hiyo usianze kusikia kitu kama labda kuchoka, kiu sana, na unajua ukitumia Forever Move ukatumia na Nature Me, kwa experience ambayo nimepata, sijajua viongozi wengine wanaweza kaja kunicorrect, lakini watu wengi wanasikia hali ya kunywa maji inabadilika, anakuwa na kiu sana. Kwa anakwambia bwana anakunywa maji sana, kitu ambacho sio kawaida. Au anakuwa anaenda chooni sana, mwambie okay, hiyo ni hali ambayo mwili wako ulikuwa kwenye mabadiliko, kwenye mapokeo ya kupokea supplement. Then siku ya saba mcheki, mwambie ataanza kupata nafuu. Na kibiolojia tunasema kuanzia siku ya 8 mpaka siku ya 12 binadamu au seli za binadamu mpya huwa zinatengenezwa. Kwa mtu ambaye umemhudumia vizuri, ukamuongoza kwenye mwongozo wa chakula, ukampa supplement ambazo zinaenda kutatua changamoto yake indeed, huyu mtu tegemea siku ya 8 mpaka 12 anaanza kuona matokeo. Siku ya 14 kama ni mtu ambaye anaweza kuangalia au kumeasure, unamwambia hey, hebu niambie leo unaendeleaje, namna ambavyo ukiamka kuna maumivu unayapata, unajisikiaje? Yaani vile vinakusaidia zaidi kuconnect emotional na huyo mtu. Na mimi nakwambia, I'm telling you, watu wengi wananunua supplement sasa hivi mtandaoni kwa sababu supplement imeshakuja kuwa game changer. Sasa hivi kuna supplement mengi mengi yanauzwa huko. So atakwambia ise, tangu nimenunua supplement kutoka kwako naona kuna mabadiliko makubwa sana. Najisikia vizuri, labda naanza kuona matokeo. Wakati mwingine mtu anaweza akachelewa kuona matokeo, akamwambia bado naona hazinisaidii. Kwa kama hazikusaidii, wewe unaweza kubadilisha gia pale na kuwa unaanza kumshauri vizuri, au unaweza kuongeza userious wa kurecommend nini afanye. Wakati mwingine unaweza kurecommend aende hospitali mapema kabisa, fanye check up ya pili kwa ajili ya kuona namna ambavyo anaendelea kupata matokeo. Na day 21 anaanza kufanya tathmini ya mwisho kuelekea hatua zinazofuata, kwa maana tunaenda mwisho wa mwezi. Na bidhaa zetu za joint nyingi zimekuwa recommended, au mimi nauaga na zirecommend zifanyike ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, ili mtu aweze kupata quick recovery au aweze kupata recovery ya maana.
So wakati unamhudumia mteja usimwambie tu bwana, hizi ndani ya siku 8 mpaka 10 utapona. No, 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 no. Usiseme hivyo. Mimi nachosemaga kuanzia siku ya 8 mpaka 12 utaanza kuona mabadiliko, lakini kuanzia siku ya 30 utaanza kuona una recover. Kumbuka nimesema neno una recover, sio kwamba unapona. Na kama mwishoni waga naweka precaution na kusema kwamba miili ya binadamu inatofautiana namna ambavyo inaitikia uponyaji. So wakati mwingine unaweza kutumia supplement ukajikuta mpaka siku ya 15 unaanza kupata matokeo, lakini tofauti na mwanzo wa maumivu yalipokuwa. Kwa hiyo inakuweka kwenye safe zone wewe kufanya kwamba mteja aone kabisa okay, wewe ni kitu ambacho umekizungumza una uhakika nacho. Na mwisho kabisa naenda kuhitimisha, poleni nimekula muda wenu wa kutosha, ni success formula ya yale yote au recap ya kile kitu ambacho nikizungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha kwanza, jenga uelewa na mteja, connect naye. Cha pili, post content za maana every day, every now and then. Hakikisha unatengeneza mfumo ambao utakusaidia kupost. Na ChatGPT sasa hivi anaweza kukuwekea calendar ya kupost. Mimi nilikuwa sijui, wakati na study nikaona kwamba mtu anaweza kumwambia ChatGPT akakupea kalenda ya kupost tena wiki nzima. Kwa ukajikuta saa 2 asubuhi una content, saa 4 una content, saa 6 mchana au saa 7 mpaka unaenda lunch una content umepublish, umepost, au saa 11 una content, saa 2 usiku watu wengi wametulia na familia zao una content. Hii itakusaidia wewe kupata uaminifu wa watu. Kumbuka, the more watu wanavyokuamini, the more number au leads utakuwa unazipata kwenye simu yako. Na wao watu wakija, wasiliana nao kwa ustadi, ongea nao kama ni mtu ambao una njaa kweli ya mafanikio, lakini ni mtu ambaye unaenda kuwasaidia. Kwa usikubali leads yote ipotee. Mimi waga na mtindo tofauti. Mteja akinitafuta anakwambia okay, nimesikiliza vizuri bwana Kimei, naomba nijipange. Akiniambia naomba nijipange, naambia okay, wala hakuna shida. Kuna hili grupu ambalo nimeweka kwa watu ambao wako kama wewe wanajipanga. Huyu mtu nimweke kwenye hilo, nikimweka kwenye hilo group, lengo aendelee kuniamini bila kupoteza namba yangu. Usimwache mtu akaenda. Akisema tu ngoja nijipange, mwambie sawa sawa, super, haina shida. Huyo mtu utakuwa umempoteza. Lakini mwambie kama unajipanga, kama utaniruhusu, naomba nikuadi kwenye group la WhatsApp ambao wako watu kama wewe wanajipanga. Mule ndani waga nafundisha masomo kila siku saa 2 usiku. Uendelee kujifunza na uweze kuona namna gani unapata elimu. Kwa hiyo mtu akiwepo kule, kuna siku atakucheki tu anahitaji kufanya manunuzi. Lakini pia kitu kingine au success formula nyingine ya pili kutoka mwisho ni follow up. Guys, yani follow up ndio game changer. Watu wengi huwa ni watafiti wanatuambia asilimia chache sana ya watu wanafanya maamuzi wakati amekuja kwa first call. Wengi huwa hawafanyi maamuzi kwenye first call. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuanza kufanya follow up. Alafu cha mwisho but not least ni kuuza sana, tandika sales. Viongozi wetu wanahitaji kuona CC nyingi sana, tunahitaji kupush hizi bidhaa za joint zitoke, tunahitaji kuwagusa watu wengi. Kwa hiyo gonga mauzo wewe, uza uza sana, na kumbuka mauzo yanayojirudia yanakutengenezea watu ambao wanakuja na kukutafuta kwa kuamini. So with that say that, naomba nikaribishe maswali. So kama kuna mtu ana maswali, huu ni wakati wa maswali na majibu. Fika hapo na mimi ndo nitakuwa ninaenda mwisho kabisa wa training yangu. So kama kuna mtu ana swali, naweza natoa tu nafasi mbili, unaweza ukaandika kwenye chat box hapo, sababu huna uwezo wa kujiunmute, ila tuandikie kwenye chat hapo, mimi nitajibu tu kwa faida ya wote. Alafu sijajua kama leaders tunaweza tukafanya taratibu nyingine au labda yule kiongozi ambaye anatakiwa kuendelea na session ya pili Kulichombe Asia akuwa yupo tayari akijiandaa. So karibu kwa swali kwenye chat. Thank you so much. Asante my leader, naona watu wanashukuru. Thank you so much. Nashukuru, nashukuru. Swali jamani, swali, swali. Asia, kama tunaweza tukafanya utaratibu wa kushare screen, niandae. Pole, nimekula muda wako pia kiongozi. Okay, asante Christian. Shukuru. Kama kuna mtu ana swali jamani, natamani nijibu swali hata moja. Wow. Thank you so much my brother, kiongozi wangu Edmond. Mtu akiwa na changamoto ya sciatica pain atumie product gani kiongozi? So of course mtu akiwa na sciatica pain, cha kwanza lazima ujue chanzo au cha dalili nini haswa sababu iliyopelekea sciatica. Wengi huwa ni uzito ambao unapelekea pingili zake kusagika au kupishana. Zile pingili zikisagika au kupishana, unajua tuna recommend bidhaa gani. So kwa bidhaa za haraka haraka, mimi huwa naweka bidhaa zetu ni zile zile, lakini tu namna ya kuzipanga. Kwa waga naweka Freedom kwa ajili ya uteute na kurudisha chondroitin na kukosa maini kwenye joint, lakini naweka Move, nilikuwa naweka Active HA, wakati mwingine naweza nikaweka calcium. Kwa hiyo ni wewe tu kuzipangilia zile bidhaa, but unatakiwa kuanza kufikiria ni ipi ambayo unaweza kufanya recommendation. Kwa ushauri zaidi unaweza ukanicheki nikakupa ufafanuzi zaidi. Okay, Skeleton Master. Da, Habib, nashukuru. Asante kwa presentation nzuri. Okay, right. So naomba nisome nyingine, anasema kwa ambao wanapata shida ya joint wakati wa mazoezi watumie bidhaa gani? Cha kwanza apunguze intensive yake ya mazoezi. Ukishaanza kupata maumivu wakati wa mazoezi, punguza intensive ya mazoezi. Lakini pia tumie lotion.
Tumia Freedom, tumia na Move. Very important kwa nazo. Maumivu ya juu ya mgongo, maumivu ya juu ya mgongo, juu ya tako ila hayaendi chini. Pia kama anaenda kwenye korodani ikoje? Okay. So kwa mtu ambaye anapata maumivu juu ya tako na hayafiki chini, kuna mawili. Yawezekana huyu mtu anafanya kazi ya kukaa kwa muda mrefu bila shaka, kwa hiyo inapelekea ile posture yake kuharibika na anaweza akapata kitu kinaitwa lumbar scoliosis. Lumbar scoliosis maana yake ni mgongo kupishana shape. Binadamu mgongo wetu umekaa kama S. So huyu mtu ambaye anakaa kwa muda mrefu mgongo unakaa kama C ya cha. Kwa lazima atapata maumivu. Kwa kuhusiana na bidhaa, of course lazima maumivu yaje hadi kwenye korodani. Kwa hiyo kwa mtu wa design hii tutazungumza naye, lakini tuta recommend apate Freedom, apate Move, apate Naturemin, kwa sababu pia Naturemin inasaidia kwenye hizo mishipa midogo midogo ya korodani na atakaa vizuri. Mama yangu anasumbuliwa na mgongo kwa muda mrefu, what should I use? Okay, so inategemea mama ametumia nini na nini Jacqueline, lazima umuulize bidhaa alizozitumia, lakini bidhaa zetu za joint ni zile zile tu. Kwa mama yangu anasumbuliwa na mgongo ya kwa muda mrefu, what should I use? Atumie tu products ya Joint Pack, lakini recommend kwa mtu mzima mwambie awe anakunywa vitu kama chai ya tangawizi, limao, karafuu na mchaichai. Hiyo inasaidia pia kwa sababu ni anti-inflammatory nzuri zaidi ambayo inaenda kumsaidia kupata matokeo. So guys, mimi naomba nimefika mwisho kabisa. Hapa niseme asante, nashukuru sana viongozi kwa session na nafasi. Naomba nimkaribishe presenter namba 2 aweze kushare screen, tuendelee. Thank you so much guys. So kiongozi, naomba kiongozi ambaye ameandaliwa Asia kama yupo aweze kuendelea, au kama tumefika mwisho to close, na wetu tumekimbia. Sana kwa kuattend wote, lakini unfortunately kwa sababu ya muda kwenda hatutokuwa na presenter wa pili. So hongereni wote ambao mmeweza kuattend, tunawashukuru sana. Tuendelee kukutana kwenye kazi. Thank you so much, nashukuru sana.